Habari gani ndugu watazamaji na wasikilizaji mnayopenda kutufuatilia chaneli yetu hii. Leo tumeletea kisa cha Stefano, kufa kwake. Kufa kwa Stefano, alikufa kifo kibaya na cha kikatili kabisa kwa kupigwa mawe hata kufa. Chukua Biblia yako, fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari ule wa 59. Utakutana na kisa cha Stefano. Stefano akiwa mtu wa Mungu, Stefano akiwa mcha Mungu, Stefano akiwa mtenda mema, alikuwa akiichukia dhambi. Stefano alikuwa apendezwi na watu watendao maovu, lakini kwa sababu watu wanapoambiwa ukweli huwa wanakasirika. Na Stefano huyu kwa sababu alipoambiwa ukweli walichukia na wakakasirika na kaanza kumplania mabaya hata kumuua. Ndugu zangu, kama umefika kitabu cha Matendo ya Mitume katika Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na mstari ule wa 59, anasema, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kuua kwake. Tumeona kwa Stefano mtu wa Mungu amekufa kifo kibaya cha kupigwa mawe, kwa sababu alikuwa akichukia uovu, alikuwa akichukia anasa za hii dunia, alikuwa akichukia mambo mengi ambayo yanaenda kinyume na utaratibu ambao unaotakiwa. Ndugu zangu, hata sisi leo tunachojifunza hapa ndicho tunachokuwa tukiishi. Stefano huyu tumfuate na matendo yake aliyoyatenda na akichukia uovu. Hata na sisi leo tujifunze kuchukia uovu. Stefano huyu alikufa kwa sababu ya kuchukia uovu na kwa sababu ya ukweli walioambiwa wale watu, wakagazibika, wakakasirika, wakaona kwamba wamuue, maana wanapingwa naye, mambo wanayoyafanya yanapingwa na Stefano. Wakakasirika, wakampiga mawe Stefano. Stefano akalia. Stefano mwisho wake akalala. Anapozungumzia akalala, mwisho wake akafa, akalala mauti Stefano. Tunachojifunza hapa ni Stefano kifo chake. Ndio maana leo nikakwambia toka mwanzo ya kwamba leo tuna kisa cha kufa kwa Stefano. Kama kwa bado ufahamu, tambua hivyo kwamba Stefano alikufa kwa mawe, alipigwa mawe hadi kufa. Hadi wakati mwingine tena tukutane tena. Kwa ambaye wewe ambao bado hujasubscribe na kufuatilia chaneli yetu, na kuomba usubscribe na kuendelea kutufuatilia. Kama maoni yako hapo chini itakuwa vyema sana, na watakia maisha mema. Hadi wakati mwingine tena,